Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuwekea. Simba akapoteza pointi 3 muhimu, kambulia alama moja tu ambayo ameipata katika dimba la CCM Liti mkoani Singida alipomenyana na klabu ya Ihefu katika uwanja wa nyumbani wa Ihefu. Kwa maana hiyo, Simba bado anapitia wakati mgumu. Kila mechi anayocheza kwa sasa anacheza kwa kiwango cha chini, anapoteza mchezo. Hivyo Simba ana wakati mgumu. Mzee wa Kaliua Oscar Oscar yeye anasema nadhani klabu ya Simba ingetangaza tu rasmi kustaafu kucheza soka. Ni maneno yake, ni mtazamo wake. Mzee wa Kaliua anasema kwa kiasi kwa namna Simba ambavyo inacheza hivi sasa, kwa namna Simba ambavyo inapoteza michezo yake ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia inapoteza point, lakini pia imetoka kupoteza Ligi ya Mabingwa barani Afrika, lakini pia imepoteza katika mchezo dhidi ya Mashujaa kule Kigoma, mchezo wa CRDB Federation Cup. Hivyo Oscar Oscar anasema basi Simba itangaze tu kustaafu kucheza soka, kwa maana kiwango inachokionyesha akiridhishi, kiwango inachokionyesha bado akiipi nafasi ya Simba kufanya vizuri katika michezo ya kimataifa, lakini pia michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara iliyobaki kuelekea mwishoni mwa msimu huu. Hivyo Simba anahitaji kufanya juhudi juu chini ili aweze kurudisha timu katika uimara, lakini pia Simba ambayo tumekuwa tukiona kwa siku za nyuma, Simba ambayo inatisha. Saa hizi timu yoyote inatamani kucheza na Simba ili iweze kujizolea umaarufu, na Simba imekuwa klabu ya kawaida kwa sasa. Hivyo benchi la ufundi lakini pia uongozi wa Simba unatakiwa ufanye jitihada za kuirudisha Simba ambayo walio wengi wamekuwa watamani wakiiona, Simba ambayo inatisha kweli kweli. Nini hasa kitaenda kutokea? Mzee wa Kaliua akasema hayo kwamba Simba basi istaafu kucheza soka, lakini pia ikumbukwe mchezo unaofuata ni dhidi ya watani wao wa jadi Young Africans Aprili 20 mwaka huu kitamenyana katika dimba la Benjamin Mkapa. Hivyo Simba kwa mwendelezo wa matokeo mabovu ambayo amekuwa akiyapata katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, nini hasa kitatokea pale? Ni yale yale ya Novemba 5, kipigo cha bao 5-1 au ni zaidi ya hapo ambapo Simba kipigo walichokipata Novemba 5. Hivyo nini kitatokea? Tuandikie kwenye upande wa maoni nini hasa Simba kinawafelisha hadi kupata mwendelezo wa matokeo mabaya katika michezo ambayo wameicheza kwa siku za hivi karibuni. Kama bado hujaungana na wenzako, basi ni usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.